Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika darsa zetu, leo tuangalie miongoni mwa tabia ambazo ni mbaya sana, lakini pia ni tabia ambazo zinazosababisha jamii ya Kiislamu ikawa ni yenye kufarakiana, ikawa yenye kuparaganyika, ikawa ni jamii ambayo ndani yake imejawa na chuki, bughudha, hikdi. Ndugu yangu, hakika miongoni mwa makusudio ya sheria ya Uislamu ni kuamrisha wafuasi wake waeneze mapenzi, upendo, lakini pia na huruma, kusaidiana. Haya ni katika baadhi au miongoni mwa makusudio ya sheria ya Uislamu. Kwa ajili hiyo sheria ya Uislamu ikaweka misingi ambayo jamii inatakiwa kuipita ili kuweza kuhakikisha upendo unapatikana katika jamii, udugu unakuwa ni wa mshikamano katika jamii. Lakini wakati huo huo tutambue kwamba nyuma yetu yuko shaitani. Shaitani na yeye pia anafanya jitihada kuhakikisha udugu, upendo vinatoweka katika jamii, na kazi hii anaifanya shaitani pamoja na wasaidizi wake, wasaidizi wa kishaitani, lakini pia wasaidizi wa kibinadamu, kwa sababu kuna mashaitani wa kijini na kuna mashaitani wa kibinadamu. Hawa wote wanashikamana pamoja kuhakikisha wanaondoa upendo katika jamii, wanaondoa na kutawanyisha udugu katika jamii. Miongoni mwa njia wanazozitumia shaitani na wasaidizi wake katika kuhakikisha upendo, udugu, huruma vinatoweka, wanatumia njia ya annamima, kwa maana kufitinisha. Annamima naqlul kalami, ni kuhamisha maneno baina nnasi, kwa watu, liifsadi, lengo kubwa ni kuwaharibu hawa watu, kuwagawanyisha hawa watu, kuwatawanya hawa watu, kuvunja upendo uliopo kati yao na udugu uliopo kati yao. Na tabia hii ndugu yangu ya kufitinisha, annamima, ni katika tabia mbaya sana ambazo Uislamu umezikemea, kwa sababu miongoni mwa tabia ambazo zinapelekea kuvunja udugu, kuondoa upendo katika jamii. Na kuna watu wamejalia maisha yao kwamba maisha yao ni ya fitina, maisha yao ya kuhamisha, anatoa maneno huku anapeleka maneno kule, anatoa maneno upande wa pili analeta maneno upande wa kwanza. Kuna watu wamejalia maisha yao ndiyo haya. Na kitendo hiki cha kuhamisha maneno, ndugu yangu, kwa zama tulizo nazo watu wanatumia wasailu teknolojia, vyombo hivi vya kisasa vya teknolojia, wanatumia simu. Anachukua simu yake ataipiga, anampigia mtu ambaye hayuko hapa, yuko sehemu nyingine, hayuko pale alipo yeye, kisha na kumwambia, bwana, ndugu yangu, kuna moja mbili tatu kuhusiana na bwana fulani, umesikia? Yule atakwambia hapana, sijasikia. Basi ndo habari hizo, Sijui unasemaje kuhusu hilo. Yule naye atasema, ah, kwa hili bwana, hapana, hili mimi sikubaliani hili. Mbona yule naye ana moja mbili tatu, kwa nini anafanya vile? Ukishamwambia hivyo, na yeye anapokea yale maneno, alafu analeta upande wa pili. Kwa hiyo inakuwa hii ndio kazi yake, analeta upande wa pili ili asikie upande huu wa pili watasema nini, kisha atoe tena apeleke kule. Ndio maisha yake haya. Yaani lengo kubwa ifsadi, ni kuharibu upendo walionao watu, kuharibu udugu walionao watu. Au ndugu yangu huyu bwana anafanya moja mbili tatu, lengo lake ni kuharibu. Ndugu yangu, hii ni katika tabia mbaya kabisa ambayo Uislamu imeukemea. Hatutakiwi kuwa na tabia kama hizi, tabia za fitina, tabia za kuhamishahamisha maneno, tabia chafu hizi. Lakini pia elewa kwamba tabia hii ya namima, kwa maana ya ufitina na kuhamishahamisha maneno, ni tabia mbaya kuliko uchawi. Unaweza ukauliza lima, kwa nini? Ikiwa wengi wetu tukishajua kwamba fulani ni mchawi, japokuwa uchawi ni katika mambo ya ghaibu, yani ni mambo ambayo mimi na wewe hatuwezi kuwa na uhakika 100% kwamba bwana fulani ni mchawi, ni mambo yaliyojificha haya. Lakini ala sabil mithali, kwa mfano tu, tukijua kwamba fulani ndio mchawi, utakuta mtu yule anaogopeka, yanaonekana kama ni mtu mbaya sana. Lakini sasa huo ubaya ambao unauona kwa huyu ambaye umemuita mchawi au anaitwa mchawi una nafuu kuliko ubaya aliyekuwa naye mtu anayefitinisha, mtu anayetoa maneno upande mmoja kwenda upande wa pili. Huyu ni mbaya zaidi kuliko mchawi. Kwa nini? Kwa sababu annamamu, huyu mfitinishaji huyu, yufsidu fi saa ma la yufsidu asahiru fi shahr. Mfitinishaji anaweza kuharibu, anaweza akagombanisha, anaweza akaharibu udugu, anaweza akaondoa upendo, yani kwa muda mchache tu, kwa saa moja tu. Sasa kwa saa moja tu akaharibu yote haya ambayo mchawi ili aweze kuyaharibu hayo yote, basi atumie mwezi mzima. Yaani kwa maana mchawi yeye atatumia muda mrefu sana katika kuyaharibu hayo, lakini mfitinishaji anatumia muda mchache katika kuyaharibu. Kwa hiyo ili elewa kwamba kumbe kufitinisha ni kubaya sana kuliko hata uchawi. Ndugu yangu, kufitinisha ni kubaya zaidi kuliko kazi anayoifanya shaitani. Tunajua shaitani lain, shaitani amelaaniwa, shaitani alifukuzwa katika rahma za Allah, lakini anayoyafanya shaitani yana nafuu kuliko anayoyafanya anayefitinisha. Lima, kwa nini? Shaitani anavyotaka kumharibia mtu anamtia vishawishi, yaani kwamba utaona mtu amekaa alafu kichwani anaona kuna kitu kinapita, fanya hivi, fanya vile, sema vile, katika yale aliyokuwa mabaya. Kwa hiyo anatia vishawishi tu, lakini mfitinishaji yuwajihu nasa, yeye lazima akutane na mtu, ima atakutana uso kwa uso au bitelefoni, atampigia simu, bwana, ndugu yangu wewe, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo yuwajihu bil kalam, yani moja kwa moja anaelekeana naye kwa maneno. Ndugu yangu, tabia ya kufitinisha ni miongoni mwa tabia ambazo zitasababisha na zinasababisha watu kupata adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wataadhibiwa makaburini mwao kwa sababu ya kufitinisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja marra alipita biqabrin, alipita katika kaburi, katika kaburi yale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahuma la yu'adhabani. Amepita katika makaburi mawili akasema, hakika watu wawili hawa waliozikwa hapa na pale, hawa wanaadhibiwa sasa hivi.
Na watu hawa hawaadhibiwi fi kabirin, yani katika mambo makubwa walioyafanya kwa dhahiri yake, ambayo dhahiri ukiangalia kwamba labda utaona ni makubwa sana. Mambo gani hayo? Mtume akasema, ama ahaduhuma, ama mmoja wao katika hawa, kana la yastaturu min albauli, alikuwa ajistiri huyu, anapokidhi haja ndogo basi hajali haja ndogo inamrukia miguuni, inaruka huku, na akitoka hapo hatumii maji wala ajisafishi, huyo anaendelea na mambo yake. Wa ama al-akharu, ama hu mwingine, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa akifitinisha, anachukua huku anapeleka kule, anachukua huku anarudisha huku, lengo liifsadi baina nnasi, ni kwa ajili ya kuharibu udugu walionao watu, kuharibu ule mshikamano na upendo walionao watu. Kwa hiyo huyu anaadhibiwa sasa hivi na huyu mwingine nao wanaadhibiwa. Kwa hiyo kufitinisha ni miongoni mwa sababu ambazo zitapelekea kupata adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi, ndugu yangu, kufitinisha, Mtume anasema katika hadithi sahihi, la yadkhulu ljannata namamu, mfitinishaji hata ingia peponi, hata ingia peponi mfitinishaji, vyovyote atakavyokuwa na swala zake, zaka zake, hija zake, amali zake zote, lakini madamu amekufa na tabia hiyo, hata ingia peponi. Hasara iliyoje ndugu yangu, hasara iliyoje! Tumefanya amali zetu nyingi, lakini tuzuiliwe kuingia peponi kwa sababu ya tabia hii ya kufitinisha. Ndugu yangu, mfitinishaji kalhirbai, ni kama kinyonga, ni kama kinyonga. Dhu wajihani, ana nyuso mbili. Akienda huku anajidhihirisha katika uso huu, akienda upande wa pili anajidhihirisha katika uso mwingine, huku akiwa na hali hii, huku na hali hii. Ni sawa na kinyonga. Kinyonga akikaa sehemu ambayo kuna kijani, anajibadilisha rangi ya kijani. Akipita sehemu kuna weusi, anajibadilisha rangi ya weusi. Akapita sehemu kuna unjano, anajibadilisha rangi ya njano. Sasa namna alivyo kinyonga ndivyo alivyo mfitinishaji. Kwa hiyo ndugu yangu, nakukumbusha na kuikumbusha nafsi yangu, tuachane na tabia hii madhumumu, tabia ambayo ni mbaya kabisa, tabia inayosababisha jamii ikawa ni yenye kuvurugana, udugu unaondoka, upendo unaondoka, huruma vinatoweka vyote, kwa sababu tu ya mtu mmoja anahamisha maneno upande huu anapeleka upande mwingine kwa ajili ya maslahi yake bakhsin, maslahi madogo madogo tu anayoyaona yeye. Haya, tuachane na tabia hii, kwa sababu itasababisha pia tukose radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia matendo yetu yote tunayoyafanya yasiweze kutufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kujiepusha na tabia hii na tujipambe kwa tabia zilizokuwa njema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa jazakumullahu khairan.